Kwa majina mimi naitwa Saidi Kisieri Werema Chambiri, ni mkazi wa wilaya ya Tarime, lakini pia ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tarime. Chama changu toka nakuwa ni Chama cha Mapinduzi CCM. Nilianza katika chipukizi na sasa nipo katika umoja wa vijana kama mwanachama wa umoja wa vijana, lakini kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi pia. Mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na mwananchi wa kawaida, mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kikatiba ninayo haki ya kugombea nafasi yoyote nikiwa nimetimiza vigezo na masharti. Katika pitapita zangu na katika uelewa wangu wa mambo, nimekaa na kufikiria na kusema nina uwezo na nina nia ya kutoa tamko la kuweza kugombea au kuwania kiti cha ubunge jimbo la Tarime mjini, kwa sababu ninayo nia ya dhati, ninayo malengo ya dhati kuwa kiungo muhimu sana kati ya wananchi wa jimbo la wilaya ya Tarime na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ili kuweza kuleta uwiano na masikilizano na maendeleo katika jimbo letu la Tarime mjini. Kwa sababu kama mfanyabiashara ambaye nimewekeza Tarime, lakini kama mwananchi wa kawaida ambaye nimeweza kuzunguka sehemu mbalimbali, nimeweza kuona changamoto mbalimbali ambazo mbunge angeweza kusimama kuishauri serikali kupitia Chama cha Mapinduzi kuwekeza nguvu na kuleta maendeleo. Mbunge ana nafasi kubwa sana na ndio mwakilishi na ndio sauti ya wote jimbo la Tarime mjini. Jimbo la Tarime mjini lina wananchi wengi, lakini hawa wananchi hawawezi kila mmoja kupaza sauti serikalini, hawawezi wote kwenda kwa mkurugenzi, kila mmoja akaingia na kutoka. Hatuwezi wote sisi wananchi kwenda kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwakilishi wa serikali, huyu anaingia huyu anatoka, haiwezekani. Na ndio maana siasa ya Tanzania au katiba ya Tanzania ikaweka wawakilishi wananchi ambao katika majimbo tunao ni wabunge na madiwani. Hawa wanakuwa kiungo muhimu sana katika nchi, kuunganisha wananchi na serikali, kuchukua matatizo, kuwasemea wananchi kwamba tunakosa hiki, tunahitaji hiki, tunataka tufanyiwe hiki na serikali, na kuyachukua yale malalamiko na kuyapeleka. Nimeona kwa namna moja ama nyingine jimbo la Tarime mjini limepungua kidogo, kwa maana ya kwamba kuna kosa uwiano kati ya wananchi na serikali. Na sio kwamba serikali haifanyi kazi yake, hapana, inakosa watu muhimu sana wa kuwaunganisha wananchi na serikali, kuwatetea, kuzungumza nao, kupeleka matatizo yao. Na ndio maana unaona tunapita katika barabara ambazo ni mbovu, hazijatengenezwa. Ni kazi ya serikali, lakini ni kazi ya mheshimiwa mbunge katika kupeleka na kupiga kelele na kusemea na kuingia hapa kutoka hapa, kuhakikisha kwamba fedha zinazoingia, fedha ambazo zinaletwa na mheshimiwa rais katika jimbo zinafanyika katika kufanya maendeleo, ili wananchi waone na wasiweze kupigia kelele serikali. Lakini pia changamoto nyingine ambayo nimeiona, ambayo mimi inanipelekea kutamani na kuona kuna nia ya dhati ya mimi kufanya siasa na kuingia katika nafasi ya uongozi ya nafasi ya ubunge kwa ajili ya kugombea ubunge wa jimbo la Tarime mjini, ni kuona mali ambazo mbunge anatakiwa azipambanie na kuziweka katika majukumu mazuri hazifanyiwi kazi. Sasa kuna upungufu hapo ambao mimi nimeuona, kwa sababu huwezi kwenda sehemu kuhitaji kitu kama hakuna mapungufu. Na ndio maana katika kauli mbiu yetu sisi tunasema mama anatosha, kwa sababu tumeona amefanya. Hatuna haja ya kumweka mtu mwingine, tunapaswa kumwachia imani ili aweze kuendeleza pale alipoishia. Na ndio maana hatukuleta mtu. Lakini sehemu ambayo inapwaya tunahitaji mtu mwingine ambaye anaweza kuana na maono ya wananchi. Tarime ni jimbo la kimkakati, lakini Tarime pia kwa jiografia ilivyokaa ilitakiwa tuwe mbali zaidi ya hapa. Tunahitaji watu wenye maono, tunahitaji watu wenye fikra pevu, tunahitaji watu wa kututoa hapa kutupeleka mbali zaidi, kwa maana Tarime ni sehemu ambayo ina vitu vingi sana, ina sekta nyingi sana ambazo tunaweza kuinuka kiuchumi kwa uharaka. Sasa hizo zote zinategemea na nini? Zinategemea na fikra za viongozi. Wana maono gani? Wana ushawishi gani? Wana namna gani ya kuandika proposal, ya kufanya proposal analysis, ya kufanya vitu kama hivyo na kuvipelekea serikali na serikali itatekeleza.
Wakati mwingine masuala ya maendeleo yanapushiwa sana, yanasukumwa sana na wanasiasa, yanasukumwa sana na wabunge. Wale ndio wanaojua vyanzo vingi kwa sababu wanatembelea, wanaona na wanajua hapa tufanye nini. Kwa hiyo wanapeleka mawazo yao, wanapeleka vision zao, maono yao katika serikali ili serikali iweze kutekeleza. Wakati huo wanawasukuma watendaji wa serikali kupitia katika bunge ili wale waweze kutekeleza na Tarime iweze kuinuka. Kwa hiyo Tarime tuna fursa, sasa hivi tuna fursa za utalii kama mnavyoona sasa hivi boda yetu inafunguka, watalii wengi sana wanatoka Kenya wanapita, lakini hatuoni mbunge, hatumuoni wawakilishi wengine kama wanaweka kipaumbele kuinua hii sekta ya utalii Tarime ili iweze kutuongezea kipato. Hatuoni zile shamra shamra, hatuoni hata kongamano za utalii ambazo zinaweza zikafanyika Tarime mjini kwa ajili ya hizi ajenda za yani namna ambavyo tunaweza tukaongeza utalii wetu. Tunaona magari mengi ambapo tulikuwa tunayaona zamani sana, sasa hivi tena yamerudi, kipindi tukiwa wadogo. Lakini sasa tena sasa hivi yamerudi kwa wingi, lakini tunaona yanapita. Tunafaidika nini? Tunafaidika kidogo zaidi kuliko ambavyo ingewekezwa nguvu kubwa sana katika sekta ya utalii. Lakini pia tuna sekta za biashara, tuna sekta za madini, tuna sekta za kilimo. Tunalima ndizi kwa wingi sana. Inawezekana sisi mkoa wa Mara ndio tunasafirisha ndizi kwa wingi sana kwenda mikoa na wilaya jirani kutoka Tarime. Lakini tunafaidika nini? Hakuna miundombinu mizuri zaidi iliyowekezwa kwa hao wakulima ili waweze kufaidika. Vijana na ajira. Vijana na ajira ni tunaweza nikasema ni changamoto ya kitaifa. Sio jimbo la Tarime mjini peke yake. Ni changamoto ya kitaifa. Kwa nini nasema ni changamoto ya kitaifa? Ni kwa sababu kila mahali wanalalamika vijana, ajira, vijana, ajira, boom, ajira. Lakini serikali imekuwa mtoaji wa ajira mkuu sana na kila mwaka inaongeza ajira. Na hata katika ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 imo kuongeza fursa za ajira kwa vijana. Lakini pia tunapaswa kutoa elimu. Mimi kama nitapata ridhaa kupitia chama changu cha Mapinduzi na kuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini, lazima nitaanzisha makongamano ya elimu kwa vijana. Ajira sio lazima tuajiriwe na serikali, lakini pia kuna namna ya kujiajiri ili kuongeza soko. Tarime mjini ni jimbo linalokuwa, watu wanaongezeka kwa sababu ya fursa nyingi za biashara. Kuna namna ambavyo tunaweza tukatengeneza wananchi wetu wa jimbo la Tarime mjini, hasa vijana, kujiingiza katika ajira binafsi, kujiingiza katika soko la kujiajiri. Wakati huo tunasubiri ajira mbadala zile za kuajiriwa kwa kudumu kutoka serikalini, kutoka mashirika mbalimbali, kutoka kampuni mbalimbali. Lakini wakati huo, wakati tunasubiri, kwa sababu zile ni ajira ambazo zinatoka chache, lakini watu ni wengi, wahitimu ni wengi. Sasa muhitimu hutakiwi kukaa nyumbani, serikali inakusaidiaje? Tuna mikopo ya vijana, na ukiangalia katika ilani tuna karibu bilioni 96 zilitoka za mikopo ya vijana. Je, halmashauri yetu ya mji wa Tarime imezipambania namna gani? Je, ni vikundi vingapi za vijana ambazo wamepata hiyo mikopo kutoka jimbo la Tarime mjini? Je, mbunge amefuatilia na kujua vijana wake wangapi katika zile bilioni 96 ambazo serikali ilitoa kwa soko la vijana kujiajiri, mikopo isiyokuwa na riba ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais kuja katika vijana jimbo la Tarime mjini? Vijana wangapi wamepata? Ni swali la kujiuliza. Kwa hiyo tusikae katika namna fulani hivi ya kusema kwamba hatuna ajira, hatuna ajira. Je, tumefuatilia kwa namna gani? Madiwani wa kata husika wamefuatilia kwa namna gani kuona vijana walioko katika kata zao wanapambania katika ile bilioni 96 ambazo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imezitoa katika halmashauri zake zote za Tanzania? Sisi vijana wa Tarime mjini tumepata kiasi gani? Ni swali la kujiuliza pia. Kwa hiyo kwenye changamoto ya ajira, kwa sababu ni swala pana na pevu zaidi, serikali kila siku inatoa na inatangaza ajira. Sasa wakati tunasubiria, serikali haiwezi ajiri watu wote, lakini wakati tunasubiria ajira zile, sisi vijana tunajitoa katika nafasi moja kwenda nyingine kwa utashi upi, kwa namna ipi? Kwa hiyo ni swali ambalo pia sisi vijana wa jimbo la Tarime mjini tunatakiwa kufikiria. Tumeform, tumeunda vikundi vingapi ambapo katika hivyo vikundi tumekwenda kwa ajili ya kupata mikopo, na hasa tu mikopo tu ya serikali.
Serikali imetoa hiyo mikopo, lakini taasisi za kifedha kama mabenki ikiundwa yanatoa fedha pia, mkiwa na mkataba kwa maana ya katiba ile na vitu vingine vinatoa fedha. Sisi vijana wa wilaya au vijana wa jimbo la Tarime mjini tumeunda vikundi vingapi?